Mazoezi tusiache. Mazoezi ni mazuri, unakuwa strong, lakini vile vile unatoa stress. Lakini kitu kikubwa kuzidi yote, tusijifungie na shida zetu. Kwenye kabila letu kuna msemo kwamba ukiumwa toka nje uote jua. Utapoota jua kuna watu watakuona, watakusaidia kupata dawa. Kwa hiyo hakuna shida ambayo ni ngeni duniani. Shida zote ni marudio. Nitawapa mfano mmoja. Kuna bwana mmoja, yeye alipata shida katika mambo ya ubinadamu, akatembea na housegirl, akapata mimba. Sasa huyu bwana jambo lile likamsumbua nyumbani, mke wake hapakaliki, akataka kujiua kwa sababu hajatoa jambo. Basi katika kutembea akaenda akamkuta rafiki yake. E bwana, mimi kuna hili shemeji yako hapa laliki hapa kaliki. Kaambia, wewe housegirl, mimi nimempa mimba mama mkwe. Kwa hiyo unaweza ukafikiri wewe tatizo lako ni kubwa, lakini hilo tatizo ni dogo sana. Kwa hiyo tu expose matatizo yetu.
Jukumu la utumishi wa umma ni kutoa huduma kwa umma, wafanyabiashara na wakubwa na wadogo, ambao nadhani kama hujaajiriwa kwenye utumishi wa umma, nadhani aidha sasa utakuwa umeajiriwa kwenye sekta binafsi au utakuwa umejiajiri. Kwa mwaka huu mwezi wa 11 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Na katika utawala wa nchi yetu ni kwamba wananchi wako mitaani na wapi na vitongojini, si ndio? Yaani kama tunahudumia watu lazima tujue wako wapi. Kwa basi mimi nitoe wito kwamba sote kwa nafasi zetu uangalie, uhakikishe kwamba uchaguzi unafanikiwa, na kufanikiwa kwake ni wewe mwenyewe kujiandikisha na kutoa elimu baada ya kuwa umepata kujua vizuri hiyo shughuli, ili kwa nafasi zetu za utumishi wa umma, kwa nafasi yetu kama watumishi wa umma, basi tuhakikishe kwamba angalau kama wazalendo tunakuwa tumetekeleza wajibu wetu